Hii ni habari kwa ufupi kutoka hapa DSJ FM inayosoma kwako nami Safina Joseph. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Madu Kazi kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kazi amechukua nafasi ya Ramadhani Kailima ambaye amehamishwa TAMISEMI. Baraza Kuu la Chadema limeafikiana uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kuwafukuza wanachama Halima Mdee na wenzake 18 kwa kukubali kwenda bungeni na kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum. Jeshi la utawala wa Kizayuni baada ya kufanyika uchunguzi kuhusu kuuliwa ripota televisheni ya Al Jazeera limekiri kuwa mwandishi huyo ameuliwa na mwanajeshi wa utawala huo. Msemaji wa shirika la nishati ya nyuklia la Iran amezungumzia juu ya kuendelea ushirikiano kati ya Iran na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic. Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi. Jina langu ni Safina Joseph.
You are watching DSJ TV, the